Hapa, uko hapa, uko hapa, rafiki mwema, uko hapa na utuachi, uko pamoja nasi, uko tayari kutuhudumia, uko tayari kusema nasi. Kristo Yesu, na sisi tuko hapa kusikia ukiachilia jambo jipya katikati yetu, kwa heshima na utukufu wa jina lako, kwa damu ya Yesu Kristo. Asante kwa sababu umekubali kujihudhurisha pamoja nasi jioni hii. Heshima na utukufu ni za kwako katika damu ya Yesu Kristo. Amen. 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 Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Tunatembea na neno la Mungu lenye kichwa kinachosema kunyamaza ni hekima. Nisaidie kumsemesha jirani yako, kunyamaza ni hekima. Mwangalie kwenye uso wake basi kidogo, mwambie kunyamaza ni hekima. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kwa namna ambavyo Roho Mtakatifu ametusaidia kupita hapo, na mimi nataka nikukumbushe kidogo tu, alafu tusogee. Tuna mambo mengi kidogo leo, mambo mengi kidogo leo siku ya Jumatano, mambo mengi kidogo. Kwa hiyo nataka nikukumbushe kidogo, alafu tupate kusogea. Tukasema tumejenga msingi kwenye kitabu cha Ayubu sura ile ya 13 ule mstari wa 5. Tumejenga msingi kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 13 ule mstari wa 5. Naposema laiti mngenyamaza kabisa, hilo lingekuwa hekima kwenu. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kasema mazungumzo haya yanafanyika pamoja na marafiki zake. Ayubu anafanya mazungumzo haya pamoja na marafiki zake wakina Bildadi, wakina Sofari, wakina Elifazi, anafanya mazungumzo pamoja na wao. Lakini marafiki zake wanachomsisitiza ni kimoja tu, tubu. Kwa nini? Kwa sababu wanaamini kwamba hakuna mtu anaweza kupita kwenye magumu, kwenye majaribu ya kila namna pasipo kutenda dhambi. Na Ayubu anajihakikishia ya kwamba nimejifanyia check up ya kutosha, sijatenda dhambi, sijatenda dhambi. Tumepita kwenye mistari kadha wa kadha ikituonyesha namna ambavyo Ayubu anasema nitamwambia Mungu wangu anionyeshe ni wapi nilikoanguka, ni wapi nilikofanya dhambi, ni wapi asinionee. Maana yake nini? Musa na Ayubu anajihakikishia ya kwamba yuko salama. Kwa hiyo amefanya check up yake akaona yuko salama, yuko salama. Lakini tukasema kunyamaza haimaanishi wewe ni dhaifu, haimaanishi wewe unashindwa. Ila kunyamaza kunataka kusema Mungu aseme badala yako. Mungu asifiwe. Na tukasema haya ni majira. Kuna wakati wa kunyamaza, lakini pia kuna wakati wa kunena. Kitabu cha Mhubiri, tuanzie hapo na tusonge mbele kidogo. Kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3, kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari ule, kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari ule, sura ya 3 mstari ule wa 7, sura ya 3 mstari wa 7, sura ya 3 mstari wa 7. Anasema hivi: wakati wa kulalua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena. Nikasema ujanja huku duniani, ujanja huku duniani ni kujua haya majira, ni kujua hizi nyakati. Utakuwa mjanja. Ujanja huku duniani ni kujua haya majira, kwamba kumbe huu ni wakati wa kunyamaza, kumbe huu ni wakati wa kunena. Ukijua hizo nyakati huku duniani utakuwa salama, utakuwa salama kabisa. Lakini usipozijua, uwe na hakika utakuwa unagongana na watu kila dakika. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hizi nyakati, kwamba huu ni wakati gani, ni wakati wa kusema au sio wakati wa kusema. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Wakati huu niko hapa Mpanda, niko zangu na ninajua kwamba niko zangu, lakini mimi niko chini ya mwalimu Christopher Mwakasege. Christopher Mwakasege akisimama hapa utasikia nikisema. Kwa nini? Ninajua sio wakati wangu wa kusema. Kwa hiyo kama nitasema, nitakuwa ninasema kupitia maelekezo ya kwake, ameniambia sema. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kwa hiyo Sasa Ayubu anawashauri wenzake, anawashauri marafiki zake, anasema ili msije mkatenda dhambi mkakosana na Mungu, msije mkafika huko, right, mngenyamaza kabisa, kwa sababu mnachosema hata hamna uhakika nacho. Anajaribu kuwauliza, hata ninyi basi niambieni dhambi yangu iko wapi? Hata wao hawajui, wanaishi tu kwamba haiwezekani ukapita kwenye ugumu wa namna hii pasipo kutenda dhambi. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba ni muhimu sana kujua haya mazingira, ni muhimu sana kujua hizi nyakati. Usipozijua utapata shida huko duniani, lakini usipozijua pia hata kukua kwako kiroho kutakuwa kwa shida. Kwa nini? Kwa sababu hutajua huu ni wakati wa kusema au ni wakati wa kunyamaza. Lakini hata kama ni wakati wa kunyamaza, useme nini kwa wakati gani? Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Nataka nikuonyeshe kwenye kitabu cha Isaya. Kwenye kitabu cha Isaya, nataka nikuonyeshe vitu hapa. Kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 62 ambalo ndilo neno kuu, ile sura ya 62 ule mstari wa 6. Ule mstari wa 6, nataka nikuonyeshe makundi matatu yako hapa, alafu uone namna yanavyotembea haya makundi. Kwenye kitabu cha Isaya sura ile ya 62 ule mstari wa 6, nataka nikuonyeshe makundi makubwa matatu hapa, namna ambavyo yanacheza na majira, namna ambavyo yanacheza na majira. Sura ya 62 ule mstari wa 6 anasema, sasa tunasogea mbele kidogo, hili ni jambo jipya. Anasema hivi, nimeweka walinzi juu ya kuta za Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya. Ukisoma huu mstari